Kufuatia changamoto ya madawati inayozikumba shule za msingi mkoani Katavi, mkurugenzi wa manispaa ya Mpanda Michael Nzyungu ameendelea kutekeleza mpango wa serikali wa kuhakikisha wanafunzi wote wanakaa kwenye madawati kwa kutengeneza madawati mapya kwa ajili ya shule ya msingi Mpanda na Muungano. Akizungumza wakati wa makabidhiano ya madawati hayo kwa shule hizo, diwani wa kata ya Mpanda Hotel Hamisi Misigalo amewataka walimu wa shule hizo kuyatunza madawati hayo ili yaweze kudumu.
Shule yetu imepata dawati 53, nikiwa na maana kwamba shule ya msingi Muungano imepata dawati 27, lakini shule ya msingi Mpanda imepata dawati 26. Kwa ujumla ni dawati 53. Kwa hiyo tulipewa milioni 3,180,000 kwa ajili ya shule zetu hizi mbili. Mimi rai yangu kwa walimu wote wakuu wawili wa shule ya msingi Mpanda na Muungano, mimi nitoe rai yangu kwamba kama diwani kwamba nitaendelea kuwapa ushirikiano, lakini pia tunaendelea kupigana kama serikali kwa ajili ya kupata madawati mengine, tuhakikishe hakuna mtoto anayebanana wala kukaa chini.
Kwa upande wao, wakuu wa shule za msingi Mpanda na Muungano wamesema madawati hayo yatasaidia kupunguza changamoto ya uchache wa madawati kwenye shule zao.
Tuna wanafunzi takriban 1950 na kitu, na dawati tulizonazo hazikidhi, bado tuna uhitaji mkubwa sana. Dawati kwa kweli ni nyingi, kwa sababu kwa hapa tulipo kwa kiwango fulani hizi 27 sasa zikapunguza, lakini mahitaji bado ni makubwa sana.
Shule ya msingi Mpanda tulikuwa na uhaba sana wa madawati. Watoto wengi walikuwa wanakaa chini kutokana na kutokuwa na madawati. Kwa haya madawati nadhani yatasaidia, japo hayatatosheleza kabisa. Kwa tunaiomba serikali na uongozi kwa ujumla kwamba wanapopata nafasi madawati bado shule ya msingi ya Mpanda yanahitajika.
Wanafunzi nao wameonyesha kufurahishwa na ongezeko la madawati.
Najisikia sana furaha kwa kutuletea madawati hapa shuleni kwetu. Na ninaiombea serikali iweze kutuletea tena madawati mengine kwa sababu tuna uhaba hapa shuleni kwetu wa madarasa na madawati na vyoo.
Wengi wetu wanafunzi tunakaa chini. Yaani tuseme uhaba wa madawati umekuwa una shida sana. Kwa hiyo nawashukuru sana serikali kwa kutuletea haya madawati ili nasi tuone uchungu wa kusoma. Tukikaa juu ya madawati tutapata uchungu zaidi wa kusoma kuliko kukaa chini. Maana kukaa chini tunaweza kupata hamasa zingine tukaweza labda kuacha shule.
Changamoto ya madawati bado sana. Hata hivyo vyumba vya madarasa havitoshi. Mwalimu anafundisha, wengine tunakaa chini, inakuwa bado kumuelewa mwalimu anachoongea, kwa maana tumekaa chini, wengine wanatuzidi, wanakuwa warefu, inatukuia swali gumu sana.
Changamoto zetu ni changamoto za madarasa, vyoo vya walimu na vya wanafunzi. Tunaomba pia watuongezee madawati haya, watuongezee tena madawati.
Jumla ya shilingi 3,180,000 zimetumika katika utengenezaji wa madawati hayo 53 kwa shule ya msingi Mpanda na Muungano mkoani Katavi. Usisahau kutembelea mitandao yetu ya kijamii ambayo ni Facebook, Instagram pamoja na Twitter, Site TV TZ. Lakini pia usisahau kusubscribe YouTube channel yetu Site TV TZ. Hadi wakati mwingine, mimi ni Zainabu Mtima.